Clouds FM hapa Buza ambapo memes ndio iko final kabisa, au sio? Niko naye Dahuu mwenyewe, mwenye leo tena yake mwenyewe. Mambo shwari?
Poa tu wazima. Shwari.
Kama umelala hivi umechoka?
Nimechoka, tuko Buza tangu Jumapili.
Bwana. Umekaa tangu Jumapili mpaka leo, sio?
Yes, timu nzima.
Okay.
Tuko huku tangu Jumapili, tuliingia Jumapili usiku. Kwa hiyo tumeishi Buza.
Mlikuwa mnakaa wapi? Kwa mtu ambaye pia labda alikuwa anaona timu ya leo tena kwenye Instagram na jinsi ambavyo mlikuwa mnaendesha timu kipindi chenu. Kwa mtu ambaye anatamani kusikia timu ya leo tena ilikuwa inakaa wapi? Anasema kuna room mpaka za shilingi 15,000 kweli?
Ni kweli zipo 15,000, 20,000, ghali sana 25,000 kwa sehemu tulofikia sisi. Ni Buza kanisani kwa Osama. Ndio sehemu ambayo tulipofika tukaambiwa hili ndo chimbo na hapa ndo kwa ukweli.
Okay.
Kwa hiyo tumeenjoy kwa muda wa karibu siku 4 kwa sababu tuko tangu Jumapili, Jumatatu, Jumanne na leo Jumatano.
Tena najua ulikuwa na marafiki zako, watu kama akina Mwijaku, akina Jose Mara, labda nani alikuwa anasumbua sasa kwamba bana mimi nataka nirudi nyumbani bana, kama huko sipaelewi.
Sisi hatusumbui wote, yani sisi tukija tumekaa. Ila Mwijaku tu ni msumbufu, anaamka mapema sana. Yani Mwijaku ni mmoja kati ya mtu ambaye anaamka mapema sana kuliko unavyodhani. Mwenyewe anadai ana swala alfajiri, sasa sijui. Lakini ni mmoja kati ya mtu ambaye saa 10:30 ashaamka. Kwa hiyo anapiga makelele, anarekodi mavideo na nini. Alafu analala mapema, Mwijaku saa 2 kashalala. Yani usumbufu ulikuwa ni wa Mwijaku, makelele, hana sauti ndogo. Kwa hiyo baada ya kuishi pamoja ndo tumekuja kugundua hicho kitu.
Ile ya mkene mkene ulisikia wakati anaipiga ile? Ilikuwa alfajiri ile.
Aliniamsha ile ilikopo dirishani, maanake alishuka chini alafu ndo akanapandisha anapiga makelele ya mkeni. Kiufupi unajua ukishakuwa ugenini, si yani tuliogopa tukatoka wote. Aliamsha hadi majirani walikuwa wanajiuliza kuna nini. Nafikiri hata tungefukuzwa, maana watu wangesema wateja wenu wa safari hii tulimuelekeza ana disturb watu, kwa hiyo yuko fresh. Baada ya kupata hayo maelekezo akaamua kuwa sawa.
Tuambie, mlikuwa mnalipa wenyewe kwa wanavyomfahamu Mwijaku ametoa kweli yake mfukoni?
Sisi ni Clouds Media, kwa hiyo kila kitu kinalipiwa, yani kila kitu kiko fresh.
Okay. Kitu gani ambacho pia umeexperience Dahuu? Najua pia mara yako ya kwanza kuja Buza. Ulisha kufika miaka nyuma?
Buza mimi nakuja na ndugu zangu huku, sio mara ya kwanza. Ila kuishi kama hivi ni mara ya kwanza. Na nilichogundua ni kwamba maeneo unaweza ukaona kama vile yanafanana, lakini kila sehemu ina mambo yake.
Okay.
Kila sehemu ina mambo yake. Kwa hiyo Buza ina mambo yake. Na kubwa zaidi kwa sababu leo tunaadhimisha siku ya Buza, nini no, vibonzo, memes. Kwa hivyo Buza ni moja kati ya eneo ambalo lilikuwa kwenye mitandao mwenyewe unajua lime trend sana. Yes, ni rahisi sana mtu jambo likiwa baya kidogo, watu wa Buza, watu wa Buza, watu wa Buza. Kwa hiyo memes zake zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo tukaamua tuje kuishi huku Buza kwa Mama Kibonge, na uwanja wenyewe anauita News Times. News Times uwanja huu.
News Time kwa Kiingereza sasa, ule Uswahili.
Buza kuna Cape Town ipo kule chini.
Wacha.
Kama kawaida tu yani.
Tuko Buza kwenye memes na leo tuko na Miss Buza mwenyewe, mwenye Buza yake kabisa. Ni aje?
Safi kama kawaida.
Fresh. Mbona sijaona Miss Buza?
Watu wameona kama wewe hujaona.
Sasa mimi ndo nataka nione na washikaji zangu sasa hivi ambao wanakuangalia, wanataka kuona Miss Buza kweli, Miss Buza huyu ambaye tunamjua sisi.
Yeah.
Miss Buza ambaye pia tumemuona leo na Miss wengine ambao tumezoea kuona, utofauti wake ni ukoje?
Utofauti upo kwa sababu wale ni mamisi, tayari ushasema mamisi. Mimi yani kitu hicho kama kimetokea nikasema subiri nijaribu. Yaani kama nimejaribu.
Kitu gani ambacho pia wamekuvisha ili taji la umisi mpaka wameshawishika kwamba wanasema huyu ndio Miss Buza? Lakini pia najua kuna wadada wengi sana wa Buza ambao wana makeke kama ya kwako. Utofauti ambao pia na wadada wa Buza na mpaka wamekuvisha ili taji la kuitwa Miss Buza.
Yaani tofauti wangu mimi na wao. Yeah, tupo tofauti. Wao yani tuseme mashabiki ndio wanaona tofauti wetu. Yeah. Ila mimi na wao tupo sawa tu. Ila mashabiki ndio kila kitu. Wao ndio wanaona tofauti wangu mimi na wao wengine.
Mbona kama taji sielewelewi hapa? Au leo umetengeneza mwenyewe?
Wamenivesha wao.
Sasa wewe ni mzao wa Buza?
Yeah.
Umezaliwa kabisa hapa, baba mama wako hapa?
Amna, sijazaliwa hapa, nilizaliwa Mwananyamala lakini nilihamia hapa muda tangu 2019.
Kwa hiyo hapo unakaa sehemu gani?
Nakaa hapo chini tu, sio mbali wala nini.
Usafiri wako siku zote wewe ni usafiri wa aina gani ambao unatumia?
Pikipiki.
Pikipiki.
Yeah.
Vyakula vya huku, kwa sababu wewe ndio Miss Buza mwenyewe, ambapo najua una experience vizuri sana na maisha ya Buza. Kwa mtu ambaye huwa anatafsiri anasema Buza huku bana, miguu ya kuku ndio misosi yetu, huku kitu fulani ndio vitu vyetu.
Ya, huku bwana miguu ya kuku kama yote ipo kusema kweli. Miogo jioni ya kukaanga, vikachori kachori, yani vitu vya Uswahilini vile vipo hapa. Tunakula kama kawaida na tunaendelea. Yeah.
Umeolewa?
Sijaolewa.
Sasa unasubiri nini Miss Buza?
Bado. Bado kwanza.
Kuna wadada wengine wanaona kwenye mitandao ya kijamii wanajiita Miss Buza, kwa sababu umekuja Miss Buza mwenyewe official, unawaambiaje?
Waache kidogo kwanza.
Eh?
Waniache kidogo.
Wakuacha kama kidogo.
Waniache kidogo, mimi ndo mwenyewe sasa. Hao wengine wote kukopi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Buza kwa mtu ambaye anajua, unajua kuna yale mazingira ambayo labda mtoto wa Masaki, mtoto wa Mwenge, Sinza, wanasikia tu Buza na hawajawahi kufika hata siku moja. Kitu cha kwanza mtu akifika Buza anatakiwa afanyaje?
Yaani akifika inabidi afanyaje?
Si kuna sheria za Buza? Unajua Buza ni sehemu ambazo mpaka mikoani wanajua Buza ipo Dar es Salaam. Mtu akifika Buza kuna mazingira fulani ya maisha ambapo maisha ya Buza watu wanaishi, kwa sababu wewe ndio Miss Buza na imani pia unakuwa una sifa hizo.
Yaani sikia, yaani hapa ukifika unaishi na watu vizuri. Yeah. Yaani sio ile mambo kama yani uswahilini sana. Sio kama Buza yani uswahilini sana kusema labda kama Temeke labda Mikoroshini, si unajua zile. Yaani sio uswahilini sana. Kama hivi unaona tunaishi, wengine hatuishi Kiswahili. Kwa hiyo kama unakuja Buza, uwe mpole, uishi na watu vizuri kama kawaida.
Mbona watu wanadai kwamba kwa tafsiri ya watu ambao wanaoishi tofauti na hapa Buza, watu wanasema kwamba Buza ni Uswahilini, lakini mimi nilivyofika mbona vitu vili tofauti?
Yeah. Ndio maana nasemaje, maneno tu ya watu. Kama nyinyi mliokuja Buza ndio mmeona Buza ipoje. Yeah, hatupo kama wanavyofikiria wao.
Mtu wape tambo kidogo, watoto wa Mwananyamala, watoto wa Manzese, watoto wa Masaki, tambo kidogo basi la kibuzabuza. Tamba mama, tamba mama.
As! Ninawaambiaje? Kula tete. Kula tete.
Ndio nini hiyo?
Ah, watajua tu, waambie wanitafute.
Kula tete. Hiyo tete jipya hiyo eh?
Yeah.
Kula tete.
Kwa Buza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.